Mukombero ni mzizi maarufu katika jamii ya Waluhya, mzizi unaoaminika kuwa na manufaa katika kuboresha nguvu za kiume na wakati mwingine kutumika kuchochea hamu ya chakula. Lakini hapa Malava katika kaunti ya Kakamega, Reuben Shanda anasema wakulima wanaweza kujikimu kimaisha kutokana na ukulima wa mkombero iwapo watazalisha bidhaa nyingine kama unga wa mkombero, juisi, mvinyo na pia kutoa pamba.
I want to encourage farmers is that the market is there, the will is there. So let us join hands.
Reuben anatueleza jinsi ya kuvuna mkombero kutoka shambani, lakini kawaida wakulima wengi hutafuta mizizi hiyo katika msitu wa Kakamega ama misitu nyingine. Anatenganisha sehemu ya juu ya mti wenye mizizi wa mkombero na ile ya ndani.
I am also encouraging farmers to plant Mondia whitei on farm, because we want to remove pressure from our government forests. And now we have established that there are seeds that can be planted. You can establish your nurseries in your garden.
Baada ya kubambua mkombero, yeye hukausha chini ya kivuli ili kuhakikisha kuwa ladha haipotei, kwani ladha ya mti wake ni tete. Ili kutengeneza juisi, Shanda hutumia poda ya mondia na kutumbukiza ndani ya maji, na baada ya kukoroga vizuri, yeye huiacha ikae kwa takriban saa 2.
After actually extracting, you use Gum Arabic. Gum Arabic comes from a tree called Acacia seyal or Acacia senegal. And this Gum Arabic, its purpose into this juice and wine is to stabilize, is to make the juice stable so that we don't get any sediments or any different portions of the juice in the same bottle.
Shanda anasema aliweza kuzalisha mvinyo kutoka kwa mkombero na kwamba umefanyiwa majaribio katika maabara kuu ya serikali na kuidhinisha kiwango cha pombe kuwa asilimia 11.
Already tested some of them, yeah, like for the wine, we have tested the wine at government chemists, and they gave it a clean bill of health at 10 point, almost 11% alcohol content.
Katika hoteli maarufu ya gofu katika kaunti ya Kakamega, mpishi Omoko hupika chai ya mkombero.
After I've crushed, I'll boil it for a little while, add a little bit of tea leaves just to give it some good color and also a little bit taste for those ones who are not conversant with mukombero tea, mukombero root itself.
Mpishi Omoko anaeleza jinsi mkombero hutumika katika uokaji keki.
Instead of sugar, I've opted to do honey because honey is very much natural, so we can use honey in it. Then after you've simmered and boiled it for a little while, it will be ready to serve.
Kwa sasa kilo moja ya mkombero inauzwa kwa shilingi 3,000.
Some here.
Wakulima wanahimizwa kupanda mkombero ili kuboresha mapato yao. John Makuba, K24, kaunti ya Kakamega.